Mageuzi kwa sentensi tatu. Sasa hivi tukifika 2027 elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10 badala ya miaka 7, na tutaweka sheria kwa tunaweka miundombinu kuhakikisha kwamba kila sehemu kutakuwa na sekondari. Sisi ndio nchi pekee imebaki duniani chache sana ambazo elimu ya lazima miaka 7, mtoto anaanza shule akiwa na miaka 6, anamaliza akiwa na miaka 13, halazimiki kuendelea na shule. Kwa hiyo akiondoka huko tunalalamika mbona haajiriki na hawezi kuajiriwa. Pili, katika mageuzi hayo tutakuwa na mikondo miwili ya sekondari. Baada ya miaka 6 elimu ya msingi itakuwa miaka 6, itakuwa lazima kwenda mpaka form 4, lakini kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu ya amali. Mfumo fulani Uswisi, jana nilikuwa na waziri wa elimu wa Uswisi ananiambia wana mfumo kama huo. Wajerumani nadhani Father nani yuko pale atakuwa anauelewa, najua uko Ujerumani padre. Wale wanaoenda mafunzo ya elimu jumla watakuwa a little bit more academic. Wanaenda mafunzo ya amali utakuwa na masomo ya academic, lakini masomo mengi ya kuandaa kazi, ikiwa ni pamoja na ufundi. Nchi yetu haina technicians wa kutosha. Kwa ndio mwelekeo. Na wanaoenda mfumo wa masomo ya amali, na amali ni ufundi na ufundi stadi. Ufundi ni think of uhandisi. Ufundi stadi inaweza kuwa mapishi, inaweza kushona nguo, inaweza kuwa kilimo, ufugaji na kadhalika. Wakimaliza form 4 walioko mkondo wa amali wataenda miaka 3 polytechnics. Kwa tunajenga polytechnic moja Mwanza, nyingine Kigoma, nyingine Mtwara, Morogoro tunajenga sasa hivi. Jana tulikuwa na mazungumzo na balozi wa Korea, karibu tunaanza ujenzi. Dodoma tumekamilisha, tutajenga nyingine Zanzibar. Ili hatimaye huko mbele mtoto anachagua, anasoma masomo ambayo anaweza akapata ajira. Wanasema ombwe ni karakana la shetani. Usipompa mtoto kazi ya kufanya, basi shetani ataingia na kumtumia kwa mambo ambayo sio mazuri. Kwa ndiko tunakoelekea. Sasa misingi ya mageuzi haya ambayo rais wetu aliagiza yafanyike, kwa kifupi sana, na mimi ni mchumi, kwa ngoja nieleze kidogo. Nchi yetu asilimia 60 ya nguvu kazi iko kwenye kilimo, kwenye vijiji, hasa kilimo, ufugaji na kadhalika na uvuvi. Lakini hiyo asilimia 60 inachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Kwa kweli, kwa kilimo cha mazao, mazao yanachangia chini ya asilimia 15 ya pato la taifa. Na unachochangia ndicho unachokula. Maana yake ni kwamba asilimia 60 ya wananchi wetu wanakula tu asilimia chini ya theluthi ya pato la taifa. Na kwa wale wanaolima kwa jembe la mkono wanakula chini ya asilimia 15. Maana yake ni kwamba umaskini mkubwa vijijini tunauona. Maana yake ni kwamba mgawanyo mbaya wa mapato, economic inequality, lakini vile vile tija kijijini iko chini sana. Lakini maana yake ni kwamba tutakapozidi kuongeza tija kijijini, na lazima tufanye hivyo, ina maana hatutahitaji watu wengi sana vijijini, itabidi watafute kazi mahali pengine. Na ndivyo ilivyo Marekani. Wenzetu tumeona hapa asilimia 4 tu ya wakulima wanalisha taifa zima na wana export. Kwa mageuzi yoyote ya mafanikio ya kilimo yatapunguza nguvu kazi kwenye kilimo. Hawa wanaopungua wanaenda kufanya nini? Wataenda wapi? Pili, ukienda mjini sasa hivi tukisema Tanzania ni nchi ya uchumi wa kati, asilimia kubwa ya middle class iliyopo kule inatumia vitu ambavyo wala hatuzalishi hapa. Suti hazitoki hapa, saa hazitoki hapa, viatu, magari mengi yanaanzia na E, mengi tu yako kule. Lakini mjini kuna watu chungu mzima wanatafuta kazi. Vijana wanamaliza kusoma hawana kazi. ILO tafsiri yake ya kutokuwa na kazi kwamba uwe kama hujafanya kazi walau masaa 2 kwa wiki. Hiyo tafsiri sio nzuri. Tafsiri nzuri, uliza watu matumaini yako ilikuwa nini? Ufanye nini? Umesoma, umefika form 4, ulitarajia kufanya nini? Hawana kazi. Sasa kikubwa mageuzi haya tunayofanya ni kujaribu kushughulikia tatizo hilo ambalo liko Afrika nzima, hasa Sub-Saharan Africa. Kwa nchi ambayo vichanga ni wengi kuliko watoto, watoto ni wengi kuliko vijana, vijana ni wengi kuliko watu wa kati na kadhalika. Tuna pyramid of population. Kwa hiyo tuna momentum kubwa sana watu ambao watakuja kutafuta kazi huko mbele.